Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town, na miongoni mwa story ambayo ina make headline kwa sasa ni story inayomhusu Princess Tiffah. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na mdogo wake Nillan, ambaye wote ni watoto wa Diamond Platnumz aliyofanikiwa kuzaa na Zari the Boss Lady. Yes, huyu ni mwanadada tajiri kabisa kutoka pande za South Africa. Sasa story kubwa iliyopo ni jinsi gani ambavyo watoto hawa bwana wameonekana kukataa kuja Tanzania wakiambatana Rayvanny. Yes, wote tunafahamu kwamba Rayvanny kwa sasa hivi ameposti picha kadhaa na video kadhaa akionekana kwamba yupo SA kwa maana ya South Africa kwa Madiba. Yes, yeah. Na tetesi za chini chini kwamba yupo anaandaa kichupa cha ngoma zake mpya kabisa ambazo anatarajia kuziachia hivi karibuni. Kwa hiyo yupo anaandaa vichupa kadhaa huko kwa maana ya video. Sasa story iliyopo ni kwamba Rayvanny aliomba kwenda kwa Zari the Boss Lady ili aweze kuwasalimia hao ni watoto ambao ni wabosi wake, watoto wa Diamond Platnumz, na akaomba kuja nao Tanzania, lakini watoto hao bwana wamekataa kabisa kuambatana na Rayvanny na badala yake wanataka kuja Tanzania kwa kufuatwa na bibi yao ambaye ni Mama Dangote. Sasa kupitia kwa sasa kwa Instagram bwana, mume wa Mama Dangote alimaarufu kama Uncle Shamte aliposti picha ya mtoto Tiffah ikionyesha amekula pozi fulani la kishua, au sio? Yes, baada ya hapa kwenye caption hapa bwana Uncle Shamte akaandika akasema, guu hilo sio la baba yako walahi wala bibi yako. Haya, mmempata mtu mje naye pia hamtaki, eti hadi bibi yenu. Du, yani akili kama watu wazima. Haya bwana, Mama Dangote akamtagi pale Mama Dangote, alafu akamalizia na kusema punguza wivu tuwafate, and then akamalizia kwa kumtagi Princess Tiffah. Hey bwana, hey. Uncle Shamte anamwambia Mama Dangote kwamba apunguze wivu ili wawafate kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan ili waje nchini Tanzania. Ni kitu fulani hivi kama joke fulani hivi, unajua ile mahaba yaliyopo baina ya bibi na mwanae, unajua ile mume mke. Sasa Uncle Shamte anamwambia Mama Dangote apunguze wivu ili waweze kuwafata wanae kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan ambao ni wajukuu zake. Lakini hapa bwana Mama Dangote akaja akacomment kwenye posti hiyo akaandika akasema, kwanza kabisa kunipenda ulianza kunipenda njukuti zangu. Hey, anamwambia Uncle Shamte kwamba kitu cha kwanza ambacho kilimpelekea yeye Uncle Shamte ampende Mama Dangote ilikuwa ni njukuti, akimaanisha miguu yake ambayo Uncle Shamte hapa ametuambia kwamba miguu ya Tiffah bwana haifanani kabisa na baba yake ambaye Diamond Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote. Sasa kusapoti hilo bwana, Wema Sepetu naye pia pakaja kamtagi Mama Dangote akaandika kwamba timu Njukuti piga kelele, tuna represent, akamalizia na emoji ya kucheka. Tunafahamu kwamba Mama Dangote kwamba Wema Sepetu pia aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Sasa kwenye posti hii ya leo posti ya Uncle Shamte naye akakomenti kwamba bwana timu Njuguti, kwa maana ya kwamba timu ya wadada wenye miguu membamba design fulani hivi, miguu ambayo sio miguu ya bia, hebu tujuane. Kitu ambacho kinaashiria kabisa wazi kwamba Wema Sepetu na Mama Dangote kwa sasa hivi design fulani kama zinapanda, tofauti na ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba pengine hawaelewani, lakini chuki ya wazi kabisa iliyopo ni baina ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini upande wake yeye na Wema Sepetu design fulani hivi kama bado zinaiva, yani ni story ambazo zipo na tunazidi kuprove kwa kuona kama ni watu ambao wanawasiliana, licha ya kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu, lakini bado inaonekana kwamba ukaribu wa familia hizi mbili bado upo, na ndio maana wanawasiliana kama hivi na kukomentiana kwenye posti kama hizi ambazo zinafurahisha kwa namna moja au nyingine. Sasa Nimejaribu kupitia kwenye comments za mashabiki mbalimbali ambao walicomment kupitia posti hii. Shabiki mmoja akaonekana kufunguka ujumbe mrefu kabisa. Yes, huyu anaitwa Mushi. Yeye alicomment hapa akasema kwamba du, ila kaka, akamtagi Uncle Shamte alafu akamwambia kwamba huendani na umri wako, yani macho yako ya kike, una uswahili mtupu. Da, say. No, sorry, asema kwamba yani mambo yako ni ya kike na una uswahili kwamba yani una uswahili mtupu ka, yani huwezi ona huku Insta kuna mwanaume anarusha vitu kama vya kike kama wewe jamani eh. Ukitegemea hata babu mwenye mjukuu hanaga ujinga huu eh, ungemrusha hata mwanao wa kumzaa basi. Unahangaika na damu za watu, unakuwa kama mgumba, huna mtoto. Msizwa na kumoa Esther, lakini anamrusha mwanae. Ona sasa wewe uthubutu maskini, jaribu uone kama hutarushiwa virago nje. Alafu akamalizia na emoji za kucheka kwamba hebu ajaribu aone kwamba amrushe au amposti mwanae kabisa wa kumzaa, aone kama hatarushiwa virago nje na Mama Dangote, kwamba hebu badilika bwana. Mwingine hapa yali comment akasema kwamba nyie wazee bwana mnanifurahishaga na komenti zenu eti njoguti. Alafu mwingine huyu Baby Aisha aliandika akasema kwamba jamani mjomba, si uposti hata watoto dada zako kama huna watoto, kulelewa kubaya unakuwa kama bwana. Hizo ni comment za mashabiki mbalimbali ambao walitiririka kwenye ukurasa wa kwake Uncle Shamte kuonyesha kama vile design fulani hivi anazengua kwamba siku zote amekuwa akionekana kumposti sana Tiffah pamoja na Nillan ambao ni watoto wa Diamond Platnumz, ambapo Mama Dangote ni bibi yao, lakini kwa sasa kwa sababu yupo kwenye mahusiano na Mama Dangote, maana yake yeye pia ni babu, japokuwa si babu halali kwa sababu Mzee Abdul ambaye ndo aliyezaa na Mama Dangote wakafanikiwa kumpata Diamond Platnumz bwana, design kama yeye hana story hizo. Sasa mashabiki design fulani kama wana mind kwamba kwa nini usiposti watoto wako, maana yeye pia Uncle Shamte na Chinchi zinaeleza kwamba yupo na familia yake, kwa maana watoto na hivyo na watu wengine, hata kama ndugu, kwa maana watoto wa ndugu zake. Kwa nini kila siku wanaposti watoto wa Diamond Platnumz? Ili yeye anafahamu kabisa kwamba uhusiano wake yeye na Diamond Platnumz umekuja tu kwa juujuu baada ya kuwa kwenye mahusiano na mama yake ambaye ni Mama Dangote. Sasa hayo ni maoni ya mashabiki ambao wametiririka kwenye page na ukurasa wa kwake Uncle Shamte. Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, naamini kabisa kwamba upo na maoni yako kuhusiana na story hii ambayo nimekusogezea hapa sasa. Hebu dondosha comment hapo chini, lakini pia kabla hujaondoka, hebu gonga like, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, au sio? Baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, hebu nayo bonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.